Ya polio na umekuja hapa pia umeambatana na mratibu wa chanjo. Kwa nini kampeni hii ya chanjo ya polio imekuja hivi sasa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya?
Sababu ni moja kubwa kwamba mikoa ya jirani na Mbeya hususan mmoja wa Rukwa, kimetokea kisa cha changamoto hii ya polio kwa watoto, na baada ya ripoti ile kuwa official, basi imeilazimu Wizara ya Afya ikishirikiana na mikoa ya jirani na mkoa wa Rukwa, na Mbeya ikiwa ni mkoa mmojawapo, na kwa kuwa mwingiliano ni mkubwa kati ya watu wetu kutoka Mbeya kwenda Rukwa na kutoka Rukwa kuja Mbeya au kupita Mbeya kuelekea maeneo mengine, na kwa kuwa ugonjwa huu unaambukiza lakini una changamoto ya matibabu, dawa, hivyo inailazimu sasa serikali ya awamu ya sita kutekeleza maono yake au utekelezaji wa ilani ile ya Chama cha Mapinduzi kwamba ni kulinda afya za watu wake, afya za mwili na akili, na hususan kundi kubwa la watoto. Hivyo baada ya kutokea kisa kile, option iliyobaki ni kuwachanja watoto wote karibu na mkoa ule ili kuepuka maambukizi yale kuwakuta watoto wetu au kuendelea kupitia Mbeya kwenda sehemu nyingine. Hiyo ndio sababu kubwa
Ya kampeni. Umeongozana na mratibu wa huduma za chanjo Bizura, karibu sana. Na pengine msikilizaji ndio anasikia hivi kuhusu polio na hana uelewa, tupe picha, tunapozungumzia ugonjwa wa polio ni ugonjwa wa aina gani?
Okay. Polio ni ugonjwa ambao unasababishwa na kirusi cha polio. Na ugonjwa huu ukipata unaweza ukapoteza maisha na unaweza ukawa na ulemavu maisha yako yote. Kwa hiyo ugonjwa huu ni hatari sana na unaathiri sana watoto, na kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunafanya hii kampeni kwa sababu tayari wenzetu wana mgonjwa mmoja kule Rukwa. Kwa hiyo ili tuwakinge watoto wetu wote especially wa Mbeya na mikoa ya karibu, kwa hiyo tutawapa watoto wote chini ya miaka 8 chanjo hii ya polio ya matone.
Mzazi anawezaje kutambua dalili za awali za polio?
Okay. Dalili za awali, kwanza mtoto anapata ulemavu wa ghafla. Anaweza mkono wake ukawa hauwezi kufanya kazi au mguu wake hauwezi kufanya kazi. Yaani kikubwa unapata ulemavu wa ghafla. Kwa hiyo ukishaona hizo dalili tayari mtoto labda alikuwa yuko sawa, then ameamka tu anasema hawezi kushika chochote au hawezi kutembea. Hiyo ni dalili mojawapo.
Na kuna namna yote ugonjwa huu na matibabu ya kutibu?
Okay. Ugonjwa huu hauna tiba kwa bahati mbaya. Ugonjwa huu una kinga ya chanjo. Kwa hiyo ndio maana tunaomba wazazi wahakikishe watoto wao wanapata nini? Chanjo. Kwa sababu mtoto akipata ugonjwa huu hamna tiba yoyote. Zaidi yake atabaki na ulemavu wake maisha yake yote na inaweza kampelekea mpaka kifo.
Turudi kwako Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, katika wilaya yako ya Mbeya, kwa namna gani mmepangilia kuifanya hii kampeni ya utolewaji wa chanjo ya polio kwa watoto wenye umri wa chini ya miaka 8?
Mkuu wa mkoa na timu yake walitoa elimu, hamasa na mpango kazi wa kuelekea kwenye wilaya zake zote tano ili tuweze kutimiza kuhakikisha watoto wetu wote. Mkuu wa mkoa alituagiza, na kama wilaya tulianza kukaa kikao cha afya ya msingi kwa wilaya na tukaalika wadau wote muhimu ambao ni muhimu katika jamii hii katika kuhamasisha na kuhakikisha tunafikia target. Kwa hiyo wilaya ya Mbeya tuna target ya kuchanja watoto zaidi ya 100,000 na 240,000. Hiyo ni target kubwa, na tukaanza sasa kwa kuhakikisha tunakutana na viongozi wa dini, viongozi wa kimila ambao ni pamoja na machifu, vyombo vya habari ikiwemo local radios kama hichi tunachokifanya hapa sasa. Hii ni moja ya utekelezaji wa mipango tuliyojiwekea kuhakikisha tunafikisha ujumbe huu kwa jamii nzima ya Mbeya, na ili kila mmoja awe tayari kushiriki au kutoa ushirikiano kwa timu za wachanjaji zinapopita kwenye maeneo yetu. Hivyo tuna mpango wa kufanya hamasa kama tunavyofanya. Timu zipo zaidi ya timu 500 kwa maana ya halmashauri mbili, Mbeya DC na jiji. Ziko timu ndogo ndogo 500. Tutahakikisha sasa tunakwenda kufanya chanjo hii kuanzia tarehe 21 mpaka 24 mwezi wa 9 katika maeneo yafuatayo. Kwanza ni nyumba kwa nyumba, tutapita nyumba baada ya nyumba. Lakini pili, tutakwenda makanisani, tutakwenda masokoni, tutakwenda kwenye vituo vyote vya kulea watoto au mashuleni ambapo watoto wanapatikana. Lakini pili, tutahakikisha tunafika kila mahali ambapo mtoto yupo au mtoto huwa anapatikana maeneo hayo. Lengo letu ni kutokumwacha mtoto yoyote wa chini ya miaka 8 katika wilaya hii ya Mbeya. Awe mgeni, awe mwenyeji, awe amekuja jana, wote tutahakikisha wanapata chanjo hiyo.
Na ombi letu ni kuitaka jamii itoe ushirikiano wa kutosha. Tumeshirikiana na watendaji wetu wa mitaa na viongozi wote wa mitaa pamoja na madiwani kuhakikisha elimu hii inafika kila nyumba na kila mtu kwa wakati. Hivyo tutafanya hamasa kwenye masoko, kwenye barabara, kwenye maeneo yote yenye mikusanyiko ya watu, tuhakikishe elimu hii inamfikia kila mwana Mbeya kwa faida ya watoto wetu, kwa faida ya jamii yetu.
Zuhura, tumeona Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya akieleza jinsi ambavyo kampeni imepanga kufanyika. Turudi tena kwa sababu ni mratibu wa chanjo, kwa hiyo kuna maswali yale ya kitaalamu, wewe unaweza kuwa unatusaidia pia kutolea ufafanuzi.
Ndiyo.
Huu ugonjwa wenyewe unaambukizwa vipi kwanza mpaka tunaona tutoe chanjo?
Okay, ugonjwa huu unaambukizwa kwa kula kinyesi cha mtu ambaye ana huu ugonjwa. Kwa hiyo mara nyingi huu ugonjwa unasababishwa na kula chakula kile kichafu. Kwa mfano labda mboga hizi ambazo tunakula zikawa hazijaoshwa vizuri, inawezekana ina hiyo virusi, kwa hiyo inawezekana ikatusababishia madhara. Chakula ambacho tunaandaa kisipoandaliwa katika mazingira mazuri, ina maana inaweza kila mtu anaweza akafanya nini? Akapata. Maji pia tusipochemsha maji, inawezekana pia kunawezekana kuwa kuna iko kirusi, mtu akinywa anaweza akapata. Kwa hiyo ndio maana tunashauriwa maji tunayokunywa tuwe tunachemsha. Chakula tunachopika tuhakikishe tunaandaliwa katika mazingira yaliyo safi. Na kingine kikubwa basi hakikisha mtoto anapata chanjo.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hii kampeni umetueleza kwamba ni siku 4. Je, baada ya siku 4 hakutakuwa na huduma tena za chanjo ama kuna mpango wote wa kuwa na huduma endelevu za chanjo katika halmashauri ya Mbeya?
Hii imekuja kama kampeni kwa sababu ya mlipuko ambao tumeuona dalili zake. Hivyo itarudiwa tena kampeni hii ifikapo mwezi wa 11. Lakini hamasa yetu ni kwamba wakati huu au tarehe 21 mpaka 24 tuhakikishe tunachanja watoto wetu, tutoe ushirikiano. Na pia sisi kama serikali ya wilaya hatutakubali watoto wetu wasipate chanjo kwa sababu ya uelewa au upotofu wa dhana ya mzazi. Lengo letu ni kila mtoto achanjwe kwa faida yake na kwa manufaa ya taifa hili. Na serikali ya awamu ya sita chini ya Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imewekeza gharama kubwa ikishirikiana na mashirika kama UNICEF kuhakikisha jamii yetu ya rika hilo tajwa linapata chanjo hii. Hivyo tunaomba wananchi washiriki kikamilifu. Lakini pia tutakuwa na mzaha na mtu atakayetukwamisha. Kwa kuwa atatukwamisha leo, lakini yeye alipokuwa mtoto alichanjwa hospitali. Sasa lazima naye apeleke wa kwake akachanjwe, kwa sababu zaidi ya kuwa alipata chanjo alipozaliwa, ni sahihi sasa apate tena kwa sababu ya mlipuko huu uliojitokeza mikoa ya jirani.
Akachanja. Sawa, ni nafasi yako msikilizaji ya kuuliza swali au kutoa maoni kuhusiana na hiki ambacho tunazungumza hapa kwenye 0767 000 927. Unaweza kupiga simu ama unaweza kutuma message na tutasoma, na jambo lote ambalo unataka kufahamu kuhusu kampeni hii ambayo kwa kweli imekuwa muhimu na uweze kuelewa na kuweza kuchukua maamuzi, utatupigia simu hapa ama kutuma message na utauliza swali ama utatoa maoni kuhusiana na hichi tunachozungumza. Kuna msikilizaji anasema mtoto ametimiza miaka 8 na miezi 10, tarehe 10, je, anaruhusiwa kuchanja mratibu?
Okay, asante. Ameshatimiza miaka 8 tayari. Kwa hiyo sisi tunatoa chanjo kwa mtoto ambaye anazaliwa leo kwa mfano mpaka miaka tunasema miaka 7 na miezi 11. Ina maana hajatimiza ile miaka 8 kamili. Kwa hiyo aliyotimiza miaka 8 yeye tayari sio kwenye lile grupu ambalo anatakiwa kupata chanjo. Ni chini ya miaka 8.
Kuna huyu anasema tunaomba na sisi tunaoishi pembezoni mwa mji na sisi tufikiwe na huduma ya chanjo. Pengine Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wa timu yenu ile ambayo mmeiunda, mmepanga katika maeneo yote pembezoni, Nyala, wapi huko Malila na maeneo yote ya vijijini?
Unaweza kuimagine wilaya yenye kata 64, hivyo tuna timu zaidi ya timu 500. Timu sio mtu mmoja, timu. Na timu moja na watu wangapi?
Watatu. Kila timu na watu watatu.
Maana hapa tunazungumzia watu 1500.
1500.
Na tumeanzia pembezoni kuja katikati. Hivyo hakuna jiwe litasaliwa juu ya jiwe. Lakini la pili, tuendeleze nzuri iliyopo ya chanjo hii, kwamba lengo la Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ni kujenga taifa imara lenye afya ya mwili na akili. Hivyo chanjo hii imelipiwa na serikali ya awamu ya sita, na ndiyo maana inatolewa bure kwa wananchi wake. Hivyo tukubaliane tuko pamoja kwamba tushirikiane kuhakikisha tunatengeneza Mbeya ya kesho iliyo salama.
Na chanjo ya polio ndio kinga pekee inayoweza kumlinda mtoto dhidi ya ugonjwa huo hatari. Lakini pia chanjo ya polio ni salama na haina madhara yoyote. Hivyo tunaomba sana ushirikiano wao, tunaomba sana mwitikio wao, na tushirikiane kwa pamoja kufichua pale ambapo tunaona kuna hali ya sintofahamu.
Na sawa, tunashukuru sana kwa ajili ya kuzungumzia swala la chanjo ambalo ndio jambo nyeti ambalo limetuleta hapa, na mimi tutapata nafasi nyingine ya kukualika Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kuja kuzungumzia sasa mambo ya wilaya, maana hapa tukianza kuzungumzia mambo mengine tunaweza tukasaulisha swala la chanjo. Tunakushukuru sana kwa muda wako na karibuni tena.